A tax collector and a Pharisee went to the temple and they prayed.
Ndio. Hapa kuna mtoza ushuru na Farisayo ambao wanakwenda hekaluni kwa ajili ya kuomba.
And the Pharisee was standing there and he was praying aloud.
Na huyu Farisayo alikuwa amesimama pale na akiomba kwa sauti kubwa.
Bwana Yesu, asante sana, because I am very good.
Na akasema, Bwana Yesu asante sana maana mimi ni mtu mwema.
Asante sana because I am not a murderer.
Na asante sana kwa sababu mimi sio muuaji.
Asante sana because I fast twice a week.
Asante sana kwa sababu ninafunga siku 2 kwa wiki.
Asante sana because I gave tithe.
Asante sana kwa sababu mimi hutoa zaka.
Asante sana because I am not like that one standing behind me.
Asante sana, mimi sio kama huyo aliyesimama nyuma yangu.
He was pointing to the tax collector.
Alikuwa akielekeza kidole chake kwa mtoza ushuru.
And the tax collector came. He didn't have even courage to look upward.
Oh, mtoza ushuru hakuwa hata na ujasiri wa kuweza kuinua kichwa chake.
He was beating his chest.
Oh, alikuwa akigonga gonga kifua chake.
Lord, have mercy on me, the sinner.
Bwana unirehemu mimi mdhambi.
For the Pharisees and for the Jewish people,
Kwa Mafarisayo pamoja na Wayahudi
there is no hope for a tax collector to enter into the kingdom of God.
hakuna tumaini kwa mtoza ushuru kuingia katika ufalme wa Mungu.
And who is Zacchaeus?
Na nani ni Zakayo? Zakayo ni nani?
Look carefully your Bible.
Angalia kwa umakini katika Biblia yao.
He is not only a tax collector.
Sio tu mtoza ushuru,
He is a chief tax collector.
na huyu ni mtoza ushuru mkubwa.
If a tax collector is difficult to go to heaven,
Kama mtoza ushuru mkuu ni vigumu kuweza kwenda mbinguni,
how much more a chief collector will?
iweje yule ambaye ni mtoza ushuru mkuu?
But it is not enough.
Na hiyo tu haitoshi.
The Bible says Zacchaeus was rich.
Lakini haitoshi, Biblia inasema pia Zakayo alikuwa tajiri.
Now look at your Bible, look at your Bible, Luke 18.
Tazama katika Biblia yako Luka 18.
Is there any story in Luke 18 about a rich man?
Je, kuna kisa chochote katika kitabu cha Luka 18 kuhusiana na mtu tajiri?
Is there any?
Je, kipo?
Is there any story about a rich man?
Je, kuna kisa chochote kuhusiana na mtu tajiri?
Who is this rich man?
Huyo mtu tajiri ni nani?
A young rich ruler.
Oh, mtu mmoja tajiri.
What shall I do, Lord, that I may enter into the kingdom of heaven?
Ambaye naye alisema kwamba nifanye nini ili niweze kufika katika ufalme wa Mungu?
Oh, you just obey the commandments of God.
Oh, tunza tu, shika amri 10 za Mungu.
Honor your parents, you shall not commit adultery, shall not murder, shall not steal.
Waheshimu baba zako, usiue, usizini.
Oh, I have done all. I have done all.
Akasema hayo nimeshayatimiza yote.
Oh, there is still one thing that is lacking.
Oh, kuna mmoja ambayo bado unahitaji kufanya.
Go and sell all your properties, your belongings, your wealth, and then you share with the poor and you come and follow.
Kaviuze vyote ulivyo navyo na utajiri wako wote na ukawagawie maskini na kisha unifuate.
But he went away because he was very rich.
Lakini yeye alitoweka kwa sababu alikuwa tajiri.
And Jesus says, it is more difficult for a rich man to enter the kingdom of heaven than a camel to enter through an eye of a needle.
Na Yesu husema, anasema ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme mbinguni kuliko ngamia kuingia katika tundu la sindano.
It is difficult.
Sema ni vigumu.
Now, the difficulty is doubled.
Ugumu sasa umekuwa mara mbili.
First, he is a chief tax collector.
Kwanza yeye ni mkuu wa watoza ushuru.
In addition to that, he is rich.
Kuongezea na hapo, na pia ni tajiri.
Oh, there is no hope.
Kwa hiyo hakuna tumaini, hakuna tumaini kabisa.
No, no hope. Now he wanted to see Jesus,
Na sasa alihitaji kumuona Yesu, lakini hakuweza.
but he couldn't. He wanted to see, but he couldn't.
Alihitaji kumuona Yesu lakini hakuweza.
Is there any story in chapter 18
Je, kuna kisa kingine chochote katika sura ya 18
about someone who couldn't see?
ambacho kinahusiana na mtu mmoja ambaye hakuwa na uwezo wa kuona?
Is there any story? Yes, a blind man, a blind beggar.
Kwa sababu ni kisa kinachomhusiana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu, mwombaji kipofu.
Jesus, Son of David, please have mercy on me.
Oh, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Shh, shh. No, Jesus, Son of David, have mercy on me.
Kisha akapiga kelele tena, oh Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Shut up. But he shouted even louder.
Na akapiga akapaza sauti zaidi.
And Jesus stopped.
Na Yesu akasimama.
So it was difficult to see Jesus.
Ilikuwa ni vigumu kumuona Yesu.
Now, is there any stories in chapter 18
Je, kuna hadithi nyingine katika sura ya 18
about the little ones?
kwa sababu inayohusiana na wale walio wadogo?
Do you have story about the little ones?
Je, una kisa chochote pale kinahusiana na wadogo na walio wadogo?
Wow, it is very difficult for them to come to Jesus,
Oh, ni vigumu pia kwa wao kuja kwa Yesu.
because around Jesus were all the disciples.
Lakini walikuwepo wanafunzi wa Yesu walikuwa wakimzunguka Yesu.
And they do like this, and they do like this. Give me your hands. They do like this. Okay, you can pass.
Na walikuwa wanashika hapa, wewe nenda, wewe urudi, wewe unaweza kwenda, wewe rudi.
You cannot. You can pass. You cannot. And when the children came,
Na kisha watoto walipokuja
they said, sorry, you cannot come.
wakasema, samahani, hamwezi mkaingia nyinyi.
So all these four,